Mganga.
Kajatwa mwefuta.
Mganga.
Kajatwa mwefuta.
Patatedo mganga.
Kajatwa mwefuta.
Safi sana, mnaonekana mna vibe la kutosha. Sasa mimi nikuhakikishie kitu kimoja bwana mdogo, hapa mke wako anapona, ataondoka akiwa ngangari kabisa. Yei. Bwana mkulu we, nimeangalia kwenye bakuli la mavumba linaonyesha huyu bwana mke wake anaumwa kisentambo.
Anaumwa kishentambo?
Kisentambo.
Ndio ugonjwa gani huo?
Hakuna haja ya kuhoji maswali mengi bwana mdogo. Elewa tu kwamba mke wako anaumwa kisentambo. Ni ugonjwa ambao unatibika hapa kilingeni kwetu. Ndio maana nakwambia 100% mke wako anaenda kupona. Kitundu, Mizimu ya unga bei yani huko inataka shilingi ngapi mizimu?
Tawile. Inasoma shilingi 400,000.
Inataka shilingi 400,000. Bwana mdogo, andaa 400,000 mke wako apone. Sasa mbona unatoa macho kijana, hujanielewa? Si umesikia mizimu ilivyosema kwamba gharama za ugonjwa wa kisentambo ili mke wako apone ni 400,000. Toa 400,000 bwana we, kama huna basi ondoka.
Mme wangu, mbona anakutajia pesa kubwa hivyo jamani? Aishe, huyu atakuwa ni mganga wa kwanza kututajia gharama kubwa. 400,000. Sijapata kuona, lakini hakuna namna mke wangu, kwa sababu kasema kwamba ni uhakika unakwenda kupona. Mimi niko tayari kutoa hiyo pesa. Mume wangu, hiyo pesa kubwa sana bwana, usitoe, tuondoke. Kama tumezunguka kwa waganga wengi, tumetoa pesa na sijapona, hapa ndo tutapona? Naona tu kama tunaliwa pesa zetu bure. Tuondoke mume wangu, mimi nishajikatia tamaa. Cheupe dawa, ashara roho, pesa ni makaratasi. Kwa kuwa ametuhakikishia kwamba utapona, acha tutoe.
Shaurianeni, mkipata jibu mtupe haraka iwezekanavyo, maana hatuna muda wa kupoteza. Hatuna muda wa kupoteza kabisa, tunataka tukafanye matambiko. Hiyo 400,000 mnatoa hamtoi? Kama hamtoi ondokeni zenu.
Mimi natoa mganga, lakini unanihakikishia vipi kwamba mke wangu atapona?
Bwana we, usiwe na wasiwasi kijana, mke wako anapona. Sisi si mara ya kwanza kutibu mtu kisentambo hapa Kilingeni. Tumetibu watu wengi sana na wamepona. Tena haichukui siku mbili, si zaidi ya siku mbili, siku mbili tu complete. Mke wako atakuwa amepona. Toa hizo 400,000 bwana wewe. Hatukulazimishi. Unajua sisi tuna uhakika na kazi yetu tunayoifanya. Tunakuhakikishia mke wako atapona kama utatupa 400,000. Lakini kama una wasiwasi, basi hatukulazimishi, ondoka tu mjomba.
Aha, sawa. Sasa kwa mfano, nimetoa hizo 400,000, mmemtibu mke wangu, baada ya siku mbili hajapona, niwafanye nini?
Umesema baada ya siku mbili mke wako kama hajapona tu. Labda sio mimi mganga mjomba Nchumali kiboko mayai ya bundi pamoja na njegere. Kama mke wako atakuwa hajapona baada ya siku mbili, njoo uchukue pesa yako. Tawile, tuna uhakika sisi mjomba, usituchukulie poa. Na sio pesa tu, tunakupa pesa yako na mikoba tunakupa, uganga tunakupa, uague wewe.
Aha, mimi niko tayari kutoa hiyo pesa.
Safi. We Kitundu, nenda kachukue kibunda kile ili tuwape dawa na masharti hawa.
Tawile,
Jamani kajuju we, jamani kajuju, kantone kande nde nde kantone ka mamedo, kantone kande nde nde kantone ka bani, kantone kande nde nde kantone ka
mamedo, kantone kande.
Mganga, samahani, naomba mfanye haraka kidogo, najisikia vibaya, nataka nikapumzike.
Haya sawa. Haika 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 matagi yangu ya tuli.
Umemwacha sababu hakuna.